Vazi la taifa yani niandike hapa.
Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iliunda kamati ya kitaifa ya kuratibu upatikanaji wa vazi la taifa.
Hapa huyu jomba alienda, ilikuwa ni tuzo za MTV.
Nani?
Diamond.
Kwa nini mmeshindwa kutupa vazi la taifa?
Vazi la taifa huwezi kubuni, lipo au halipo.
Nimeona kwa mfano ngoma mpya ambayo sasa hivi zinashindana kwa hapa Tanzania. Ngoma ya Diamond ame portray Umasai mule ndani kwamba kuwakilisha taifa lake. Si kila alienda ameonyesha culture za nchi mbalimbali duniani, ameonyesha culture ya Kihindi, Kinigeria, Kichina mule ndani. Kwa hiyo alipofika kwenye scene ya Tanzania kuonyesha nyumbani kwao, yeye akavaa Kimasai na ikaonyeshwa kwa nafasi kubwa sana kwenye ile video ili kuonyesha Tanzania. Lakini pia alikuwa ametoa video masaa machache kabla ambao ngoma inafanya vizuri kwa hapa Tanzania, Marioo. Na yeye tumeona ngoma yake Hakuna Matata akaportray Masai. Baada ya kuona hakuna matata, ujue wazungu wengi wanatumiaga hilo neno eh.
Hata mimi na t-shirt.
Yani uwaga ni neno ambalo limezoeleka. Kwa hiyo na yeye akaja akaona anafanyaje hii ngoma na inaimbwa na watu ambao wa mataifa mbalimbali. Akaona namna pekee ya kuwakilisha hii ngoma kiutamaduni wetu, akaona ni Kimasai. Kuna Umasai umetokea mule ndani. Baada hata ya mtu kama Jay Melody, ngoma yake Anakupenda imekuwa kubwa audio. Video mshikaji kukaa sasa, ngoma imefanya vizuri kwenye mataifa makubwa, anakuja kuwaza like nafanyaje kuwakilisha. Kwa akaja akafanya video, akaenda Arusha kurekodi ngoma ambayo inaonyesha Umasai ndani. All in all, Utanzania ni upi? Yaani asili yetu ni ipi?
Deo.
Wenyewe wamejipa jibu.
Hello Deo.
Yes, Chris.
I hope unasikia vizuri.
Loud and clear, kaka.
Okay. So, uko na Nemi hapo. Nitaanza tu moja kwa moja sababu sisi tuko studio hapa.
Okay.
Yeah, talk to Nemi.
Yeah brother, mambo vipi?
Poa tu, habari za madini.com, habari za East Africa Radio.
Ah, ni fresh. Kwanza kabisa nafurahi kuzungumza na wewe.
Nashukuru sana kwa kweli kwa nafasi hii pia.
Nikienda moja kwa moja kwenye swali lako kwamba kwa nini imechukua muda mrefu sana, nadhani sana sana ni kutokukubaliana na kutokuwa na direction ama mwongozo ambao utakubaliwa na wadau wote. Nikukumbushe tu kwamba mchakato wa kuanza kutafuta vazi la taifa ulianza tangia mwaka 2004, ambako wakati huo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo alikuwa ni Waziri Nchimbi, Mario Nchimbi, ambapo kaanzisha kamati maalum kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya kutafuta vazi la taifa. Kamati hiyo ikiwa mwenyekiti wake akiwa ni kaka yetu Joseph Kusaga, lakini pia ilikuwa na wajumbe mbalimbali na mmoja wapo akiwemo mama yetu mkurugenzi wa ITV Joyce Mhavile.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Ukaenda kukawa kuna back and forth, yani nenda rudi nenda rudi nenda rudi, na kama ambavyo nakwambia swala hasa inakuwa ni kwamba kunakuwa hakuna consensus, kwa makubaliano kwamba iweje na ifanyikaje, kwa sababu options ni nyingi. Na moja ya vitu ambavyo nadhani ilikuwa ni changamoto tangia wakati huo ni kwamba unajua kwenye kutafuta vazi la taifa kuna swala la mtindo, yani the design, na kuna swala la material.
Yeah.
Nitakupa mfano. Unaona kwa mfano wazungu Wahindi wakisema kwamba sari, vazi la sari ni vazi la taifa, kuna mtindo ambao mwanamke anavaa ile sari na kuna material ya sari. Huwezi kutengeneza kitenge kutengeneza sari, unaweza, lakini sio sari kama ambapo sari inabidi iwepo. Mchakato huu ukaendelea mpaka hivi karibuni. Vile vile nadhani naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Mwana FA ametoa ahadi kwa wabunge na kwa wananchi kwamba mwaka huu vazi la taifa litapatikana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua iliyofikiwa kwa sasa ni kuwa kamati itakutana na kuwashindanisha wabunifu wa mavazi designers kutoka pande zote mbili za Muungano ili wale watakaokuwa washindi kwa upande wa wanaume na wanawake mavazi yao ndio yatakayopendekezwa kuwa vazi la taifa. Wabunifu hao watafanya kazi kwa kutumia maoni na mapendekezo yaliyotolewa na wadau pamoja na wananchi ili kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa vazi la taifa kwa ufanisi na haraka zaidi.
Aidha, tumeamua kutumia njia hii ili kuharakisha mchakato na kupunguza uhitaji wa matumizi ya fedha nyingi za uratibu wa upatikanaji wa vazi la taifa.
Lakini moja ya kitu ambacho natamani kumuuliza kila ambaye huwa anahusika na issue za fashion, especially Tanzania kiujumla, kwa nini mmeshindwa kutupa vazi la taifa?
Vazi la taifa huwezi kubuni, lipo au halipo. Nchi zisizokuwa na culture zinabuni vazi la taifa, kama Marekani. Marekani imebuniwa, imeundwa 1740. Sisi tuko hapa, hiyo vazi la kanga tu limekuja walivyokuja Wareno 1506. Umeona? Kwa hivyo huwezi kubuni vazi la taifa.
Lakini mlikaa timu,
Ndio mie mapenzi yangu Masai, kwa sababu I believe kama hatuja protect na preserve Masai, baada ya miaka 20 watapotea kama kila kitu
unaiona hiyo hatari eh?
yatapotea. Umeona? Kwa hivyo mapenzi yangu sana ni Masai.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa ku recognize, kwa sababu hata tukisema tu recognize, tayari kuna watu tayari wanaonyesha utambulisho. Yaani unajua kuna ile kwamba shuleni kama unakumbuka zamani tulikuwa tunaonyeshwa aliyegundua mlima Kilimanjaro, wakamtaja ni mzungu mmoja ndo amegundua. Lakini Wachaga wako pale. Sio kwamba wale wazungu walikuja wakakuta hamna Wachaga pale. Na walikuwa kuna namna wanauita mlima wao. Ila aliyekuja akaeka kwenye maandishi ni nani? Ndo anakuja yule mzungu ana exist. Kwa hiyo inabidi pale taifa kama taifa la Tanzania tunaandika sasa, pale ndo tunatoa utambulisho kwamba itaandikwa tu hivyo. Lakini kwamba sio kwamba alipo, lilikuwepo. Kwa hiyo vazi tayari tunalo. Na hata kama hatuna, my brother, angalia sasa hivi trend ilivyo. Yaani trend inaonyesha kabisa yani vazi letu tunalo na kimataifa linafanya vizuri na watu wanaendelea kujipata. You see? So nimefurahi pia kwa mastaa wa Tanzania kwa level ambao wamefikia wenyewe kama wenyewe kuonyesha okay, vazi la taifa ni hili. Yaani nyie pambaneni, mnatafuta vazi, sisi sio wana mitindo, sisi sio watu ambao labda wa serikalini tunatoa maamuzi, ila kwa nguvu ambayo wako nayo, ile impression ambayo wako nayo kubwa, wakipata nafasi ya kujionyesha kimataifa, wanaenda na vazi lao la taifa ambalo halijaandikwa popote, tumekubali au tumekataa, lakini tayari wanalionyesha.
Tuko Monduli Arusha, na kilichotuleta huku ni kushoot scene ya Komasava, ile part ya habari gani. Kwa nini tumeamua kushoot Monduli Arusha na kwa nini tumeamua kuvaa Kimasai? Kwa sababu katika hizi nchi tatu au nchi za Afrika Mashariki nyingi zinavaa Kimasai. Kuna Wamasai kutoka nchi hizo mbalimbali. Hizo nchi zinaongea Kiswahili. Kwa hiyo ukivaa vazi la Kimasai limewakilisha nchi zote.
Wamekuwa wakionyesha kwamba vazi ambalo wanalitumia wao ni vazi la Kimasai kwenye kuonyesha asili yetu ya Tanzania, haswa wakipata nafasi kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa. Wewe unadhani kwa upande wako unalionaje vazi la Kimasai kuwa kama vazi la taifa?
Yeah, no, I like that. Napenda kwa kweli. Vazi la Kimasai kwanza lina tofauti sana. Ni vazi ambalo kwa kweli linapendeza machoni kwa sio tu yale mashuka ambayo wanavaa, lakini hata zile accessories zile ambazo wanavaa zile shingoni, mikononi, unajua inapendeza kichwani. It's a very colorful outfit. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza sana Diamond, amefanya kazi nzuri sana kuwa balozi mzuri wa Tanzania, sio tu kwenye muziki lakini vile kwenye fashion. Na pamoja na wote ambao umeweza kuwataja, na video ya Komasava vile nimeiona, na I think one of the most beautiful scenes ni ile ambayo amevaa vazi la Kimasai. So it's really beautiful. Nadhani kama kulikuwa kuna vazi ambayo tayari limesha amuliwa kama ni vazi la kitaifa, kama ambavyo uliona mavazi mengine ambayo alikuwa amevaa, kama ambavyo nimekwambia kwa Wahindi na wengine, ingekuwa ndio wakati vile wa kulionyesha. Sio wazo baya kuwa na vazi la Kimasai kama vazi la kitaifa. However, ufahamu tu kwamba kuna Wamasai ambao wapo mbali na Tanzania. Wamasai wapo kwenye mpaka wa Tanzania na wengine wapo Kenya. Kwa ukisema tunaweza kuchukua vazi la Kimasai, it's well and good, anayewahi huyo huyo, wa kwanza mpe, lakini technically we would not be the only ones ambao tutakuwa tuna hilo haki ya kuwa na vazi la Kimasai, kwa sababu lipo zile nchi nyingine. However, it will go back to branding. Kwenye mitindo, one of the biggest parts, ama kwenye masuala ya Utalii vile vile, one of the biggest things ni swala la promotions na branding. Kwa haishii tu kwenye kuwa na vazi, inaishia na kuhakikisha kwamba watu wanalifahamu. So tunaweza kuamua kuwa na vazi la Kimasai, but itabidi tuweke effort za kutosha sana katika kujibrand, kama ambavyo wanasema kiutani mtaani, kwamba this is Tanzania, this is how we look like.
Sasa tunaweza kuwa tunachelewa chelewa hapa Wakenya wakatuzidi. Maana Wamasai pia wanatokea Kenya ujue.
Hoja nzito, hoja nzito.
Twende tour.